Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Zari the Boss Lady, Tiffah Nillan wakila bata huko kwao South Africa. Maisha ya raha bwana, wanasema raha jipe mwenyewe.
Wale watu mwenye pesa sana weekend akijisikia tukachoka yeye siku anaamua kwenda sehemu yoyote kuna nini kula bata. Kwa hiyo kusubiri hadi weekend ni sisi ambao kidogo ambao uchumi unakuta umebalance. Lakini kuna watu wengine wana pesa nyingi mpaka zingine hazina matumizi. Zipo tu.
Kwa uchumi unakuta hujabalance.
Hujabalance, ndio maana unakuwa unasubiri weekend.
Yaani uchumi umezidi mzani.
Yaani ni nyingi, yani zipo, yani kuna hela za, yani hela ipo ambayo sio ya kitu chochote. Unajua una hela yani hii hela haina kazi yoyote. Hiyo mjue mtu ni hatari sana. Hii pesa milioni 10, hii milioni 10, wengi sana.
Wapo watu hivyo?
Hii milioni 10 haina kazi yoyote. Kwa maana yake mtu hivyo ogopa sana.
Kwamba hii hela Kuna mtu hivyo?
haina kazi yoyote. Wengi sana, wengi mno ndugu yangu, wengi sana matajiri ndugu yangu akina Zari the Boss Lady na akina sisi.
Hivyo unajua hata wewe pia unaweza ukapangilia tu ratiba yako alafu ukawa na pesa hivyo.
Pesa ambayo haina kazi yoyote. Inawezekana.
Hata buku.
Hii kazi ndugu yangu, buku hela ndogo sana hiyo, hata bajaji upande yani unapanda unaishia njiani. Kwa hiyo ndio hivyo unajikuta ratiba yeye sio kwamba anaenda kwa ratiba kwamba hadi siku fulani anaenda kufanya tukio fulani. Kwa siku yoyote ambayo atajisikia yeye kufanya kile kitu anafanya kwa sababu pesa anayo. Kwa hiyo kama waliamua kwenda kula bata.
Unaona hapa bwana yuko yeye, Tiffah, Nillan wakila bata za hapa na pale, huku Zari the Boss Lady akizungumza yeye pamoja na watoto wake. Sasa kabla hatujakuwekea hapo video, tukwambie tu kwamba baada ya kuangalia tutapiga story mbili tatu kuhusiana na hawa watu, kwa usikose, au sio? Tuangalie video hapo.
He's going so fast.
Yes, he is.
I like this horse.
Oh yeah?
I want to stay here today.
I can't imagine.
The world, he have bum.
What's with the hee-haw?
So kama ambavyo umetoka kutazama video, I say bata batani.
Watoto wako juu ya farasi.
Watoto juu ya farasi.
Watoto Wapi ndugu yangu?
Umeshapanda hata farasi ndio?
Kwanza hata kuziona farasi ni changamoto, labda tu nisha kufanikiwa lakini nilikuwa naendaga kule kwa mheshimiwa, kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unajua kwenye hua kwake pale kuna farasi. Ndio nilibahatika kuziona.
Ikulu pale.
Kwake kule kwa kabisa kule Chato kule, Kandaziwa kule.
Chato.
Kuna ana farasi wawili pale, niende kushanga shanga. Unajua mara moja tu kutembea kwa rais kidogo unaona mazingira. Sema hapo ndo kwa rais, alafu niko na farasi wawili. Lakini kupanda ndugu yangu changamoto sana. Sijawahi ila kuona shagaona live labda na kwenye movie. Kwa ndo hivi vitu kama vile. Burudani.
Wako wanakula burudani bwana za hapa na pale, nini maisha ndo haya haya.
Maisha ndo haya ndugu yangu, watu wana pesa.
Ukisubiri kuna maisha mengine.
Hakuna yani kuna vitu vingine unabidi kuna Kwa mtoto ana mimi sija kupanda farasi au umeona kwenye movie anamwambia na sisi tupeleke kule mama.
kuna kucha, pambazuka.
Mama kabidi akasema twendeni. Akawapeleka watoto akapeleka kwenye farasi. Namuona Nillan ni pale kama vile kweli, kama vile wale waendesha farasi na likofia nini fresh. Watoto anakuwa vitu vishavizoea. Sio tena anakuja na kiona ukubwa anakuwa anashangaa. Ameshakizoea, tushapanda sana sisi, kila kitu shafanyiwa.
Nasikia wale watu wa kuona vitu kubwa wanakuwa malimbukeni kweli kweli.
Sana, unajua yani kila kitu anakuwa hata unaambiwa hata mtu ambaye anashika pesa ukubwani huwa ni changamoto sana. Yaani ni wachache sana ambao wanakuwa wana utu. Wengine wanakuwa ni ile kudharau, yani kudharau watu, unaona si nini, unamwona mtu, lakini unakwambia hivi usimdharau mtu kwa sababu hujui kesho yake. Yaani kumbe unajikuta unayemdharau kesho unakuja na kwa ajili. Mambo yashayumba kwako, afu unaenda kuwa chini yake. Kwa njia yoyote. Kwa hiyo inakuwa sio fresh. Kwa hiyo kina Tiffah wenyewe acha wale bata babao, kwa sababu huenda ndo anatoa matumizi mengi kuliko kwa watoto wengine. Babao.
Inawezekana hata kipindi anatoka huko mwanangu alipewa kipunge cha hatari.
Lazima yani ile Diamond ile nani kutoka Bongo Zari kwenda kurudi South.
Pesa ambayo walipewa? Ah, ile pesa nyingi sana. Waliingiza kwenye account shilingi ngapi? Ten, ten, ten. Wote watatu na mamao. Au mamao yeye apewi hela na wanapewa watoto tu eti.
Sasa watoto
Inawezekana anapewa yani mamao yani hana fungu lake kwa Mondi, yani maana yake pesa ni za watoto. Yani mimi naongelea kwamba hivi labda Diamond anaweza kana anatoa fungu ya hapa ya Tiffah, Nillan na huyu hapa kwako. Au ya Zari hayumo ni watoto tu.
Labda yani Mondi anachokiangalia pale zaidi ni watoto.
Watoto wake.
Zari anakuja tu kama
Kwa hiyo Zari anakuja ndio anawabalansia watoto. Yaani Zari milioni 5.
Sasa Zari si ndo
zile hela anapewa milioni 5 ya mtoto, huyu hapa tena milioni 5, maana yake milioni 10 zote za watoto wangu.
Ya, je, balance
Zari sasa sema sasa watoto wakula milioni moja moja, hizi hapa 8 zote ni zangu. Watajua vitu kama vile. Kwa ndio maana tunaona burudani ni kama zote, mabata kama yote, leo utaona hivi, kesho utaona mara mbuga za wanyama, mara nenda wapi. Ni swala tu la muda. Kwa hiyo ilikuwa ni jana hiyo unajua, afu jana ilikuwa ni Alhamisi jana, maana yake hawajaenda kazini. Hawajaenda kazini.
Alienda ila akatoka kwa ndo akaja
Akapeleka kula bata. Okay.
Unajua, yaani
So, kuna watu wengine wanasema kwamba Zari siku hizi Zari haendi kazini.
Kwa sababu gani?
Sijajua, labda wamefunga college yake. So unajua sometime hatujui ratiba za kule. Huenda yupo nyumbani tu sasa hivi ndugu yangu.
Kwa hiyo anasema haendi kazini?
Watu wanasema haendi kazini, yupo anakula bata. Kwa hiyo unaweza labda akafunga college.
Labda akajipa likizo kidogo.
Kama kupumzika.
Unajua maisha ndo haya haya.
Ndo haya haya.
Ukifanya kazi bila likizo,
Unaweza kaugua ukafa, afu ile hela ambayo unaifanyia kazi ni au ufi, unaamua kutibiwa. Kwenye ile pesa ambayo unaifanyia kazi inakuwa ya matibabu mpaka utakapokuwa sawa, alafu unashauriwa usifanye kazi sana. Kwa hiyo inabidi siku moja moja unajipa likizo, unapumzika, unafanya hivi na hivi na vile.
Unakula bata kidogo.
Kama wakina Zari the Boss Lady na watoto wake.
Maisha marahisi. Maisha matamu. Maisha murua.
Mimi naona watoto ndo wanakula bata sana kuliko si lao, kwa sababu wale wengine hatujaona utoto wao.
Bado
Huenda wamekula bata sana kuliko hata hawa kina Tiffah na Nillan.
Kwa yaani hatujaona utoto
Utoto wao wale wengine hatujaona kipindi wakiwa na kina, wanalingana kina Tiffah, wale kina Pinto, kina Rafaeli.
Okay.
Naona hao ndo
Mimi nilikuwa nadhania unaongelea nani watoto wengine wa Mondi.
Hawa yani nasema hawa wawili hawa na kama ndio wanakula bata sana kuliko Huenda kwa sababu wale hatujawaona utoto wao.
wale watoto wengine. Labda baba wao anatoa hela sana.
Mondi. Sasa watoto wanataka wafanye kitu fulani, si ni nini, ngapi? Kuna show niko kugine sasa hivi napiga show. Kwa hiyo subiri. Nitakurushia, nitakuchekechekea kiasi fulani hivyo wapeleke watoto wa karibu burudani.
Yaani ukishasikia tu kwamba najivunia kuzaa na yule Mwanamke, manake akiomba hela yoyote
mwanamke. Lazima ajibi atume.
Kwa sababu anajua mwanamke anatunza watoto wangu.
Anatunza watoto wangu, wanakuwa katika maadili mazuri, wanafanyeje nini. Kwa hiyo ndo maana Diamond anasema anajivunia kuzaa na yule mwanamke. Kwa wale wengine wote Diamond ajivunii huenda.
Anajivunia
Anajivunia pia, lakini sio sana. Sababu mwanamke yule anajali.
Wewe anajivunia pia sana, lakini haipiti ya nani?
Ya Zari. Kwa Zari ndo kiboko yao. Kwa hiyo ila wengine lazima ujisikie upate wivu fulani, basi maana mimi kwa manake yani kasema yani anajivunia kuzaa na Zari.
Hapo mbona
Kwa hiyo manake mimi ananichukuliaje? Kwa lazima kidogo react, lakini ndio hivyo, usipanic sana. Uwezo ukawa na upendo sawa wote.
Be humble.
Uwezo ukawa Zari ukapendwa, Zari akapendwa kama Tanasha, Tanasha akapendwa kama Hamisa, Hamisa akapendwa kama nani. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na nafasi yake. Moyo ni mmoja. Uweze ukapenda zote, ukapenda wote kwa upendo ambao unafanana.
Nakubali.
Acha wale bata watoto bana. Si baba yupo, anafanya kazi kabisa.
Hiyo kuna mashow sijui matano kule Guinea Bissau.
Anapiga mashow 5, alafu akirudi huku
Sijui Conakry, sijui wapi,
ana show nyingi sana.
Mapesa anaingia.
Zinaingia pesa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitokuwa tunapita nazo daily. Ciao.